Karibu Tuzo Online.
Lakini Azam walionekana kuwa wako vizuri sana kuanzia mwanzo kwenye midfield, kwa sababu walikuwa na footwork transmission nzuri, nikiwa na maana mpira kutoka eneo moja kwenda eneo jingine, lakini Yanga walikuwa wanaacha mianya kwenye eneo la katikati, sababu ili timu icheze lazima kuwe na mipango mizuri. Wataalamu mnapenda kutumia neno chemistry. Chemistry maana yake ni kwamba substance moja na nyingine zikioana unapata kitu fulani. Kwa hiyo Yanga alikuwa anaacha mianya, wakatumia advantage ya kuwa wanacheza, lakini pia Azam walikuwa na mbinu fulani wakitumia viungo wawili wakabaji muda wote. Yanga alikuwa na planio, lakini sasa nguvu ya wachezaji wale wawili wa katikati kama wakabaji haikuwa inalingana. Tonombe anaweza kufanya marking, lakini Karinyo sio mchezaji ambaye anaweza kufanya marking, mchezaji anacheza mpira ambao kwenye space. Kwa hiyo wakawa wanajikuta wanazidiwa, na ndio maana muda mwingi Azam walikuwa wanashambulia. Only that backline ya Yanga ilionekana kuwa imara sana kiasi kwamba hawakuweza kupita first half yote. Walipojaribu kupiga mipira kupenyeza penetration pass walikuwa wanashindwa kwa sababu ya coordination nzuri na combination ya walinzi, hasa wale wawili wa katikati wa Yanga, Dickson Job na mwenzie Shaibu Ninja.
Abdallah Shaib Ninja,
Yes, otherwise mechi ilikuwa ni nzuri sana ambayo ilikuwa inahitaji concentration ya kutosha, lakini pia tuwasifu na magolikipa kwa sababu kuna wakati ambapo alikuwa kwenye mazingira one against one, lakini bado alikuwa anaweza kufanya save.
Kigonya na Faruk Shikalo.
Yes, lakini otherwise walikuwa wamecheza vizuri. Kwa ujumla ilikuwa ni mechi moja nzuri ambayo tunasema ina top flair kwenye football. Top flair kwa maana ya kwamba ilikuwa na vitu vingi ambavyo vina involve mchezaji mwenyewe kutumia akili yake binafsi, lakini walimu muda wote walikuwa wamesimama wakitoa maelekezo kwa maana instructions kadiri jinsi mechi ilivyokuwa inazidi kukua na kukomaa.
Kwa kumwangalia tu Saido Ntibazonkiza kipindi kilichopita aliingizwa sabu na akaweza kupachika goli, lakini mechi ya leo ameingizwa dakika zote 90 na kutokuweza kupachika goli wala kutoa assist yoyote ya kusababisha goli. Kwako mwalimu, unadhani ni kitu gani ambacho alikikosa leo ama ni taswira gani ambayo ameifanya?
Ya kwanza niseme tu kwamba kupata goli wanasema football is a game of chance. Hiyo moja. Lakini la pili wanasema kosa moja unapata bao. Shida ya forward line ya Yanga toka mwanzo, na bahati nzuri nilikuwa na mtangazaji Enoch alikuwa anazungumza, ni kwamba hawakuwa wanacheza kitimu sana. Yaani kama umegundua fouls zilikuwa ni nyingi upande wa back line ya Azam, kama vile wanacheza rough, lakini walikuwa wanashawishiwa, wanatomaswa tomaswa na washambuliaji wa Yanga, walikuwa na drive mipira muda mrefu sana. Beki ikiwa ngumu, utaki ku drive mpira muda mrefu sana, inabidi mpige give and go ama 1-2 mweze kuondoka kwenye eneo la ulinzi mwende kwenye nyuma yao. Sasa walikuwa na kokota mipira, kwa hiyo Yacouba Songne, Saido walikuwa na mipira mara nyingi. Kaseke foul ilikuwa ni chache sababu walikuwa anaachia mipira, lakini hao wawili ni kama vile swali lako, walikuwa wanataka kila mmoja kufunga bao ili kwenda kwenye rekodi za wafungaji.